Na vile vile baadaye tutaungana kwa njia ya simu na mwanahabari kutoka Burundi, Jacob Riziki, ambaye vile vile ni somo wa Jacob Mogoa hapa Nairobi. Hali kadhalika tutakuwa na mwanahabari kwa njia ya simu kutoka Ghana, Joseph Warungu, ambaye ni mwanahabari aliyetajika sana, atupe maelezo kuhusu namna ya kuwafunza wanahabari na changamoto ambazo napitia kama walimu, maanake yeye pita pita zake nyingi zinahusiana na wanahabari. Karibu sasa katika studio. Tunaanza nawe Jacobo, siku nyingi, hali namna gani?
Naam. Safi kabisa, hali mzima.
Kabisa. Sasa hili suala la wanahabari, wewe umekuwa Kenya kwa muda mrefu na labda tuangalie hiki kipindi cha mwezi mmoja. Kumekuwa na sakata mbalimbali kama kwa mfano ile ya NYS ambayo hata iko mahakamani. Unafikiria wanahabari wamefanya kazi yao ya kutosha kufikia sasa?
Kwa mtazamo ni kwamba ukijaribu kuangalia jinsi wamekuwa wakifuatilia wanahabari hiyo taarifa, naweza sema kwamba wamefanya kazi yao jinsi inavyotakiwa.
Naam. Naam.
Maanake ni kwa mara ya kwanza labda ama labda kwa mara chache sana unapata kuona kwamba viongozi wanafikishwa mahakamani. Ni jambo ambalo si la kawaida.
Ndio.
Walikuwa wakifikishwa labda kwa muda mfupi tu wanatoka, lakini kutokana na ile shinikizo ambalo limekuwa likitolewa na wanahabari, naweza sema kwamba kwa kipindi cha mwezi mmoja, wiki kadhaa, naweza sema kwamba kazi wanahabari wameifanya na wameifanya bila uoga.
Naam. Naam. Ndio.
Na zamani unajua kulikuwa kuna vitisho vitisho vya hapa na pale, lakini ni kama ule ujasiri waliokuwa nao ni kama umewasukuma mbele na kuhakikisha kwamba wale ambao wanahusika na kashfa hiyo wametiwa nguvuni na wamefikishwa mahakamani na haki inafuatiliwa.
Naam. Na wewe ni mwanahabari wa Radio China Kimataifa.
Ndio.
Nyinyi mnaongeza chumvi kidogo ama mnasema mambo yalivyo? Kwa sababu wewe ni Mkenya.
Hapana,
Inakuwaje?
ni vigumu sana sisi kuongeza chumvi, maanake ule ukaribu uliopo kati ya China na Kenya.
Naam.
Wamekuwa wakishirikiana kwa vitu vingi zaidi, mambo ya miundo msingi, miundo mbinu, halikadhalika vile vile pia masuala ya kupigana na ufisadi.
Ndio.
Maanake hivi sasa kuna kundi fulani ambalo la serikali ya Kenya nafikiri hivi majuzi katika Umoja wa Afrika walikuwa wamekutana kule Addis Ababa, Ethiopia, wakizungumzia kuhusu njia ambazo China inatumia katika kupambana na ufisadi.
Ndio. Naam. Naam.
Bara la Afrika vile vile pia linafaa kuiga mbinu hizo ili liweze kuwa salama katika ufunjaji wa fedha. Na nafikiri kwamba ni kutokana na juhudi hizo ambazo pia wanahabari wakahimizwa katika Addis Ababa pale Ethiopia kwamba jamani, kuna haja tushirikishe wanahabari katika kupiga vita ufisadi.
Naam.
Na nafikiri ni kutokana na wito huo katika makao makuu ya Umoja wa Afrika ambapo wanahabari wamepata motisha na kupata nguvu ya kusukuma na kuandika zaidi na kufichua kila kitu, na mpaka sasa tunafurahia.
Utatuzungumzia Kichina baadaye. Bimwilo, yani kwa mtazamo wako wewe unajua ni raia wa Tanzania, Kenya upo, unaweza kulinganishaje hali ya uhuru wa wanahabari?
Kwa nchi zote mbili.
Naam, naam.
Mimi nadhani kwa kilinganisha uhuru wa vyombo vya habari kwa Kenya na Tanzania, nadhani kwa Kenya wametuzidi kidogo. Kwa sababu kwanza nyie mna sheria na sisi tuna sheria, lakini nadhani sheria zetu zinawabana kidogo wanahabari.
Naam.
Na pia mwezi uliopita nadhani tulikuwa tunaadhimisha uhuru wa vyombo vya habari, maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari.
Naam, naam.
Vitu mbalimbali viliibuliwa, hasa kuelezwa kuzorota kwa hali ya uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa kujieleza, na hiyo ni moja ya changamoto ambazo nasema vyombo vya habari Tanzania wamepitia, tofauti kidogo na Kenya.
Naam, naam.
Na juzi hapa wameibua swala la ufisadi. Nadhani kwa Tanzania nikikumbuka vitu ambavyo wanahabari waliibua hasa kuhusu ufisadi ambavyo vinawaweka watu ambao ni wakubwa, vigogo wakubwa serikalini unapeleka kwenye mkono wa sheria mpaka wanahukumiwa na wengine wanaamua kujiuzuru.
Hatari.
Ni kitambo kidogo. Na kwa sasa kidogo kuna huo wasiwasi wa kufanya story kama hizo. Kwanza kama nilivyosema, sheria zipo kwa ajili ya kuhakikisha watu wanafanya kazi kwa weledi na kufuata misingi fulani. Lakini kama zinabana na kuegemea upande mmoja unaonekana kama unapendelewa zaidi, inakuwa ni vigumu pia kwa wanahabari. Kwa hiyo hiyo pia ni moja ya changamoto, na pia inawapa wanahabari ugumu na ile hofu ya kufanya vitu kama ambavyo wenyewe mnafanya. Kidogo naona hii Nyie mnatuzidi. Lakini naamini labda siku zinavyoenda mambo yanaweza kubadilika.
Naam. Labda katika utawala wa Rais Magufuli na mtangulizi wake Jakaya Mrisho Kikwete, unaweza kupimaje kwamba uhuru ulikuwa vipi wakati wa Kikwete na Magufuli? Kuna mtu amefinya mwingine zaidi ama wako sawasawa tu?
Siwezi kusema wako sawa sawa kwa sababu hata kila mtu unapoingia kwenye himaya yako au unapoingia kwenye uongozi, kuna vitu ambavyo unapenda kufanya na unapenda viende hivi na huyu anapenda viende hivi, kwa sababu wote wana tofauti katika kuongoza, uwezo wao wa kuongoza na kila kitu.
Naam. Naam.
Tofauti ipo kwa maana ya kwamba kama nilivyosema, kumekuwa na hayo malalamiko ya kuzorota kwa uhuru wa kujieleza, vyombo vya habari hasa kuibua mambo mbalimbali, japokuwa wao wenyewe walioko juu huwa wanatoa motisha kwa wanahabari kwamba fanyeni hivi, ibueni mambo, sisi tutashughulikia.
Naam.
Unajua kuna tofauti kubwa kama mtu akisema tu fanya, alafu huna uhakika, je, nikifanya kesho yangu itakuwaje?
Naam. Naam.
Na kuna tofauti pale mtu anakuambia fanya na anaona umefanya, na hata kama ni yeye mwenyewe ni mhusika, atachukua jukumu la kwamba kweli kuna uthibitisho, kuna vithibitisho 1 2 3 kwamba ni kweli nimefanya hiki na hiki, au watu fulani wamefanya hiki na hiki, basi taratibu na sheria na kila kitu kifuate.
Naam. Naam.
Unaona? Kwa hiyo kama kweli watu wanaibua hayo mambo na wanaeleza na kumekuwa na malalamiko, mimi naamini hiyo ni moja ya tofauti kubwa, na kwamba inavyosema kwamba huku kulikuwa upande huu, labda uongozi huu kidogo kulikuwa na uhuru, na pia hizi sheria zimeanza kutekelezwa wakati wa awamu hii.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tayari na hiyo pia imeleta tofauti, kwa sababu hizo sheria pia zinabana waandishi wa habari.
Naam.
Kwa hiyo kuna tofauti hapo.
Naam. Asante sana. Katika studio za Nairobi tunaye Jacob Mogoa ambaye ni mwanahabari wa siku nyingi, ana sauti nzito kabisa. Hata mimi nitazungumza kama yeye pengine baadaye. Na vile vile tuna Susan Mwilo. Lakini tunaelekea masafa, tunakwenda Ghana ambako tunaungana moja kwa moja na Joseph Warungu. Joseph Warungu ni mwanahabari wa kutajika siku nyingi sana na amekuwa BBC na siku hizi yupo tu katika sehemu mbalimbali duniani, anaendeleza mafunzo kwa wanahabari na utafiti na shughuli kama hizo. Jose, vipi hali namna gani? Habari za Accra?
Asi Paul Nabiswa, nashukuru sana, napokea vizuri sana hapa Accra.
Nikakumbuka hiyo sauti yako alafu nikakumbuka mambo ya Focus on Africa na kadhalika, lakini hayo kando. Ningependa kujua Bwana Warungu, unaonaje siku hizi utaalamu wa wanahabari ambao unatangamana nao ambao ni wachanga ndio wanaanza kuibukia katika hii taaluma ya wanahabari?
Kwa kweli nahisi kwamba kazi hii bado ni kama imewachiwa watu ambao ni wazoefu. Nikichukua mfano hapa Ghana, mwandishi peke yake ambaye amejitokeza kwa mfano kufanya ule uandishi na uchunguzi wa kina ni mwandishi maarufu anajulikana kama Anas Aremeyaw Anas. Kwa zaidi ya karibu miaka 10 sasa amekuwa ni mwandishi peke yake ambaye anazindua kashfa mbalimbali hapa Ghana, na unakuta kwamba waandishi vijana ambao pengine ndio wanaibukia taaluma hii kidogo hatuwasikii. Kwa hivyo kuna wasiwasi kwamba kuna nadhani kama kuna pengo fulani kati ya hawa wazoefu wa kitambo kidogo na watu ambao ndio wapya kabisa katika taaluma hii ya uandishi. Hiyo ndio nadhani ndio tofauti kubwa ambayo nimeona huku Afrika Magharibi.
Na katika hali hiyo, huko uliko Ghana ilitajwa kuwa nchi ambayo uhuru wa vyombo vya habari uko juu sana. Labda unaweza kutuelezea hali hiyo ukilinganisha pengine na haya mataifa ya Afrika Mashariki unakotoka?
Ni kweli kwamba hapa kwa kweli vyombo vya habari hapa nchini Ghana vina uhuru wa kufanya kazi, waandishi wako huru kabisa, na utakuta kwamba dola haliingilii sana kazi zao. Lakini kuna changamoto zake. Nikupe mfano wa huyu mwandishi ambaye nimemtaja, Anas Aremeyaw Anas. Nadhani katika kipindi cha wiki mbili hivi zilizopita kuna taarifa ya uchunguzi ambayo ameitayarisha kwa miezi mingi sana, ambayo inafichua kashfa kubwa sana katika ulimwengu wa soka hapa Ghana, kwamba rais wa shirikisho la hapa Ghana amekuwa na kashfa fulani fulani, na filamu hiyo ama ripoti hiyo itatangazwa wiki hii siku ya Jumatano. Lakini ameanza kupigwa vita vikali na wanasiasa ambao wamehusishwa na kashfa hii, ambao amewatajataja tu katika vidokezo vidogo ambavyo amevichapisha tayari. Kwa hivyo si kwamba mwandishi yuko huru tu, lakini bado kuna kule kukandamizwa kwa njia fulani, kutishwa. Kwa mfano, kuna mwanasiasa mmoja ambaye huyu mwandishi huwa haonyeshi sura yake, huwa anavaa mavazi fulani ya kuficha sura yake kwa sababu ya hatari ya kazi yake. Lakini mwanasiasa mmoja amechukua jukumu la kuchapisha picha nyingi tu mtandaoni kusema bana, huyu ndiye Anas bana, usimtafute sana. Hii sasa ni kumtia katika hatari fulani.
Na Warungu, wewe umetoa mafunzo kwa wanahabari wengi ambao wanajaribu kuibukia sana, na sijui kama huwa unafuatilia baadaye kwamba baada ya kutoa mafunzo ufanisi wao unaendaje? Maanake nafikiria hilo ni tatizo. Wanafunzi wanakuwa chuoni alafu wakiondoka basi hakuna ufuatiliaji, inakuwaje?
Ni tatizo ambalo nimeliona sio Kenya peke yake, bali kote barani Afrika ambako nimekuwa nikitoa mafunzo kwamba hata watu ambao wako katika vyumba vya habari wanapokuja kwenye mafunzo wanakuwa ni watu ambao kidogo wamechangamkia ile kazi, wanapokea vizuri yale masomo, na wanakuwa kidogo wako tayari kabisa, wana ujasiri mkubwa sana kwenda kupambana na hali hivyo, ambayo kazi yetu kubwa ni kujaribu kuimarisha maisha ya wananchi ambao wanatuangalia sisi. Lakini sijui kitu gani ambacho kinafanyika wanapoingia katika vyumba vya habari. Nadhani urasimu, woga, vitisho kidogo, unakuta yale mafunzo yote ambayo ulikuwa umetayarisha na mtu ambaye ulimwacha akiwa ni mjasiri kweli, woga na wasiwasi wa hali fulani, nadhani ndio hali ya maisha. Unapoona pengine mchuzi wako upo hatarini, kidogo anakuwa haya mambo hayatimii na hawatupi kile ambacho tulidhani kwamba katika mafunzo wangeweza kutupa. Kwa hivyo sio rahisi kumwona mtu ambaye kuanzia mafunzo mpaka anapoingia katika kazi yenyewe hasa anayafuata yale ambayo maadili ambayo kwa mfano amekubaliana nayo, ule ujasiri wa kutafuta hizi taarifa za kina. Kuna tatizo hapo.
Naam, asante sana, tutarejea kwako baadaye Warungu kuhusiana na suala hilo. Awali nilitaja kwamba tunaye Jacob Riziki kwa njia ya simu ambaye huyu ni mwanahabari kutoka kule Burundi. Hali namna gani Riziki?
Kwa kweli hapa Burundi leo hali ni amani, hakuna shida. Mvua ni kama imekatika. Na kwa upande wa wanahabari.
Naam, ni kama mawimbi kidogo yanaleta tabu, tutarejea baadaye. Unajua Burundi nchi ndogo pia, sasa pengine hali ndio hivyo. Tarudi baadaye kwako Jacob. Wacha nimpe somo wako Jacob Mogoa alafu aendelee kutokea hapo. Mogoa, umesikia Warungu amesema kidogo ukakamavu kwa wanahabari wa siku hizi umepungua sana, na wewe ni sauti tu ndio kubwa, lakini wanahabari wa juzi juzi. Unafikiria hili tatizo tunaweza kulisuluhisha namna gani?
Nafikiri jambo la kwanza ni kwamba lazima chombo cha habari chenyewe, kwa mfano kama vile Standard Media Group kwa mfano, ama Radio China kimataifa, lazima iwalinde wale watangazaji ambao ni wadogo, na wajua bado wameingia katika mfumo huu wa ambao ni mpya kwao.
Naam. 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 Ndio.
Sasa lazima kila siku lazima tuwasaidie kuwafunza na kuwapatia moyo, kuambia kwamba haya yote tumepitia pia. Kwa hivyo nafikiri polepole tu tukiwapatia mbinu na kila kitu, lakini chini ya maji tunawafunza bado. Kwa mfano, kuna baadhi ya, nilikuwa nazungumza na mwanahabari fulani anaitwa mmoja kati ya magazeti yetu hapa Kenya. Aliniambia kwamba wakati mwingine wakiwa pale katika chumba cha habari sio wote ni wasafi. Manake yeye anaandika taarifa habari ambapo amezama chini kwenda kufanya uchunguzi fulani ambao ni kashfa hii, ambao ni nzito.
Ndio.
Sasa kando yake kuna mwenzake pale amemweleza kwamba anafuatilia hii taarifa.
Taarifa, naam.
Unaona. Sasa kile ninachofanya nataka nihakikishe kwamba nimeiweka wazi kabisa, kila mmoja kaiona, angalau nione kwamba kweli nimefanya kazi ambayo nimetumwa kuifanya.
Naam.
Sasa tatizo ni kwamba huyu mwenzake naye, nimekwambia wote si wasafi, sisemi wengine wana madoadoa kidogo.
Naam.
Sasa yule mwingine ametoka moja kwa moja akaenda mpaka kwa yule mtu ambaye anafanyiwa huo uchunguzi.
Ndio.
Akaenda akamfahamisha bwana, bwana kuna jamaa fulani pale ambaye tufanya naye asha amfanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo wewe niangushie chako.
Sasa katika hali kama hiyo, yeye anapatiwa donge pale, anamuuza mwenzake. Sasa hali kama hii ndio picha ambayo nimezungumza na baadhi ya wanahabari, wanasema kwamba wakati mwingine wanashikwa na hiyo hofu kwamba huenda labda wakafuatiliwa huko nje na hata wakauawa. Maanake kashfa kama hii tuseme ya NYS, unajua ni kubwa ile. Umeona mpaka watu wengine wafikishwa mahakamani wanazirai. Sasa niambie, afu niambie tu kwamba pale kwamba huyo bwana amepata taarifa.
Naam.
Sisemi yeye, nasema kuna wengine anaweza pata taarifa kama hiyo na anapata hiyo picha nzima jinsi hali huenda ikawa iwapo atafichuliwa. Naona kuna hatari pale. Sasa kuna wanahabari wanaogopa kwamba jamani, nikifanyia huyu mwenzangu huenda ka. Sasa usaliti lipo.
Kwa hivyo suala la usaliti kwa namna fulani.
Sasa hiyo ndio shida. Kwa hivyo vyombo vya habari vinafaa kuwalinda wale. Kwa mfano unapoandika taarifa ya habari kama ni kwenye gazeti, usimfichue yule bwana.
Ndio.
Sema tu kwamba tunasema kwamba taarifa ya habari, taarifa hii imeandaliwa na Standard, taarifa hii imeandaliwa na Taifa Leo, taarifa hii imeandaliwa na Nation.
Naam.
Hali kama hiyo, angalau tuweze kuwaficha wale wadogo wajue kwamba tunalindwa. Na wale pia wakifanya vitu vyao pia, si lazima ufiche ufichue, unaambia mwenzako, hujui mwenzako yukoje pia. Sasa kuna matatizo hapo pia.
Naam. Unasemaje kuhusiana na alivyosema Jacob kwamba kuna usaliti pia katika miongoni mwa wanahabari na hivi vituo vinatakiwa kusimama na wanahabari wenyewe? Hilo unalionaje?
Mimi nadhani naunga mkono kwa sababu kama mwandishi wa habari wewe uko pale unakiwakilisha chombo chako kokote unakoenda. Mimi nikijitambulisha kama mwandishi kwa mfano wa Standard, tayari nimebeba image nzima ya Standard na kile ninachokifanya nakifanya kwa niaba ya chombo changu.
Kwa niaba, naam.
Kwa hiyo kama mimi nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha chombo changu labda kinapata taarifa nzuri ambayo imebeba maudhui mazuri, ina kila kitu. Inapotokea mtu anatumia labda mabavu ama mtu anatumia uwezo wake kunifanya mimi nionekane labda kile nilichofanya sicho, lazima chombo changu na mimi kinithibitishe kwamba kweli umefanya kazi nzuri na sisi tuko tuna uhakika, kwa sababu mimi na uhakika kama habari mpaka imeenda hewani, na maana imepitia viwango vya tofauti vya ile nani chombo chenu cha habari, wahariri na kila kitu.
Tofauti tofauti. Kuhariri na kadhalika.
Kwa hiyo mpaka mmepitisha kule, maana nyinyi mmeridhishwa nayo. Kwa hiyo inapotokea kitu chochote lazima mnihakikishie mimi kwamba mtanisimamia na mtakuwa pamoja nami hata kitu chochote kikitokea. Kwa hivyo pia swala la usaliti, usaliti upo kwa sababu hata watu walioko ndani sio wote ambao na uhakika kwamba wanakuwa wanafuata yale maadili na kanuni na taratibu za chombo cha habari. Kwa hivyo kwa chombo cha habari chenyewe kuhakikisha usalama, ina maana hata siri ya kama mtu anafanya basi story ya uchunguzi lazima itabaki ni siri labda wewe na mhariri wako. Unapotokea mtu anatoka, ndio usaliti. Na tayari mimi ikitokea mara moja kitu kama hicho kimetokea, ama nimesikia mimi nimediscuss, nimejadili story yangu na mhariri wangu, afu nasikia jirani yangu anajua, lazima ile morali yangu ya kazi itashuka, nitakuwa naishi kwa wasiwasi.
Kuna inarudi.
Kwa hata ule ushujaa na nguvu na jitihada za kufanya habari ambazo zinaipa sifa chombo changu pamoja na mimi mwenyewe lazima itashuka, kwa sababu utakuwa hujiamini na pia una wasiwasi.
Naam. Naam. Naam, asante sana. Basi tuelekee Ghana ambako Bwana Joseph Warungu yuko katika eneo hilo. Joseph, kuna hili suala ambalo wachangiaji wa Nairobi wamelijadili kwamba kuna usaliti wakati mwingine katika baadhi ya wanahabari. Mnaweza kuwa mnafanya kazi kwa chumba kimoja, lakini wanapeleka habari nje kabla hazijatoka. Hilo moja. Pili, sera za vyombo vya habari wanaona kwamba wakati mwingine ni legevu, kwa maana kwamba hawatetei watu wao wakati wanatoa habari, yani hawafichi wanahabari hata wanapofanya taarifa nzito. Unasemaje kuhusiana na hayo mawili?
Kwa kweli nakubaliana na yote mawili.
Naam.
Tuanze na hili moja la kwamba kuna tuite usaliti katika taaluma hii.
Naam.
Nadhani hata tusiende mbali kuangalia pengine taarifa za uchunguzi, hata kama masuala ya kawaida. Mimi mwenyewe kwa mfano hapa ni kuna kituo kimoja cha habari ambacho nakisimamia mimi kinajulikana kama TV3, moja ya vituo maarufu sana hapa nchini Ghana. Na tunapokutana katika mkutano wetu kama waandishi, kitu kimoja kinachonishangaza ni kwamba punde tunavyojadili vitu, hasa vitu ambavyo kidogo vitakuwa ni vitu ambavyo vitazusha pengine wasiwasi katika utawala ama serikalini, baada ya muda fulani kidogo unaanza kupigiwa simu.
Naam.
I say sisi tungependa kuzungumzia hili swala ambalo tunasikia kidogo mnalichunguza. Sasa nikajua hawa wamejuaje watu wa Ikulu kwamba sisi hili tunalizungumza? Ni kumaanisha kwamba wana watu wao humu ndani. Sasa kama kwa taarifa za kawaida kuna connections za aina hii kwamba mtu ni mwandishi, analipwa mshahara na kituo chake, anayemuongoza ni mhariri wake, lakini ana msimamizi mwingine nje ya kituo, inakuwaje? Huu unakuwa ni usaliti, nadhani ni binafsi fulani wa taaluma hii. Nadhani tatizo hapa ndugu Paul ni kwamba hawa ni watu ambao pengine hawakuingia katika uandishi. Ni kazi ya kujitolea, sio kazi ambayo unapoichukua utakuwa ni mtu tajiri. La sivyo mimi ningekuwa na Mercedes Benz nyingi tu ambazo ziko nyumbani kwangu, lakini sio, ni kazi ya kujitolea, ni kazi ambayo wewe kikubwa kinachokuongoza ni kwamba kujaribu kusimamia pengine maslahi ya mwananchi ama mtu wa kawaida. Kwa hivyo hiyo ni moja ambayo nakubaliana nayo. Alafu sasa upande wa sera ni kwamba ni kweli kwamba viongozi wetu katika vituo ama katika vyumba vya habari na wao pia wana kutokuwa na msimamo wa kumtetea na kumsimamia mwandishi wao au pengine mpashaji wao wa habari. Moja ni kwamba kuna tatizo la laini ya simu ambayo kidogo sio tu kwa mhariri mkuu na pengine wawekezaji katika kituo hicho, lakini wanasiasa wenyewe ambao pia wana maslahi fulani katika vituo hivi. Nikupe mfano mfupi tu Paul, wakati nilipokuwa naanza kazi hii hapo KTN siku za Rais Moi miaka ya 90, ilikuwa si ajabu mnapotangaza taarifa fulani ukapokea simu chumba cha habari moja kwa moja kutoka Ikulu, na ni rais mwenyewe anazungumza. Sisi tuliwahi kuitwa, nikiwemo mimi mwandishi mmoja katika Ikulu ya Nairobi, baada ya kutangaza taarifa fulani ambayo haikumfurahisha na haikumridhisha Rais Moi, na akawa mkali sana, tukakemewa kwa njia ambayo nadhani angeendelea kidogo hivi alikuwa ametishia kufunga kile kituo. Kwa hivyo nadhani mambo haya hata kama pengine maendeleo yamepatikana katika taaluma hii, bado kidogo kuna hicho ambacho hatujakiondokea kabisa.
Naam, asante sana, tutarudi kwako baadaye. Mogoa, tunaweza kutenganishaje hii kazi ya wanahabari na siasa? Maanake anasema wakati mwingine kunakuwa na mwingilio wa siasa sana kwa kazi ya wanahabari. Tutafanyaje hapa? Maanake ni kama ni ugonjwa, sio?
Ni ugonjwa wenyewe ni mkubwa, hata dawa yake itabidi tutafute, tuweke juhudi tuipate. Na nafikiri la muhimu ni kwamba ukiwa mwanahabari lazima uwe na msukumo fulani ambao ulipelekea wewe ukawa mwanahabari.
Naam.
Na kuna maadili fulani ambayo lazima uyafuate.
Ndio.
Unapoandika taarifa yako, kuna baadhi ya mambo ambako uyazingatie. Ni kwamba unajaribu kufichua maovu katika jamii.
Naam. Ndio.
Na vile vile pia si maovu pekee, na kuna yale ambayo ni mazuri vile vile mpaka ufichue. Manake katika wanahabari tunaelimisha, tunaburudisha na vile vile tunafahamisha vile vile.
Tunafahamisha. Naam.
Sasa kufahamisha, lazima unafahamisha kitu ambacho kiko sawa, kitu ambacho si cha uongo, kitu ambacho ni cha kweli, na vile vile pia na utoe picha ambayo yule msikilizaji pale anaweza kuipokea jinsi ilivyo.
Ndio.
Haya, upande wa burudani pia kuna mambo yake, lakini tatizo ni kwamba wakati ukiona siasa zimeingia ndani, tunarudi pale pale kwa mambo ya usaliti.
Naam.
Si kila mmoja ambaye yuko sawa, unaona. Nafikiri kile ambacho Joseph Warungu anazungumzia ni kwamba siasa ukiwa pale ndani uchague kitu kimoja. Uchague tu kama wewe ni mwanasiasa ama ni mwanahabari. Maanake Nabiswa utakubali tumekuwa katika field sana kwa muda mrefu, na wakati tukifika pale katika chumba cha habari unapata kwamba mwenzako anakuambia umeandika taarifa jinsi ilivyokuwa, anakuambia umemgusa sana huyu bwana, umemchapa sana huyu bwana.
Naam. Naam.
Kaka, sijamchapa bwana, mimi naeleza jinsi ilivyo.
Naam.
Maanake ukichukua clip kama ni video clip unaiweka pale, unaona kwa jinsi amezungumza tu, na unaona hapa ndipo panafaa amejisemea mwenyewe kwamba wewe ukusema kwamba tunajaribu kumficha ficha, hapana.
Amejisemea mwenyewe. Naam.
Na ukisema unaficha ficha, basi hapa pana matatizo kidogo. Alafu ndani pale kuna kundi fulani, kuna mirengo fulani imegemea gemea siku hizi katika vyombo vya habari. Sijui kama nitakuwa nimefanya makosa kwa kusema hivyo, naomba wanisamehe wenzangu. Katika vyombo vya habari ni kama tumegawanyika vile vile ikifikia mambo ya siasa. Unapata kwamba iwapo kuna kundi la NASA, kuna watu ambao wanaunga mkono mrengo wa NASA na kuna watu ambao walikuwa wanaunga mkono mrengo wa Jubilee na kuna wengine kadhalika. Sasa hali kama hii inafanya ni kama tunaumiza ile taaluma kwa sababu ikiwa labda kuna taarifa ambayo sio nzuri ama kuna kitu ambacho nafaa kuripoti kuhusu NASA, na mimi ni mtu na mimi nimeona kwamba naegemea upande wa NASA, sitaelezea jinsi inavyofaa kuwa, nitakuwa naficha ficha baadhi ya vitu.
Inaongeza chuki. Naam, naam, naam.
Na vile vile pia Jubilee, kuna wale ambao labda walikuwa wanaunga Jubilee, tulikuwa tumegawanyika, tukubaliane tu. Ambaye jamaa anakuambia fika kama usikia kuna hii mitandao ya kijamii ambapo makundi ya wanahabari, wakati unaona labda Raila yuko pale, kuna watu wanamuunga mkono sana, wasikuwa wanazungumza vizuri kuhusu Raila.
Watu walikuwa wanatoa.
Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa pale, wakati huo, lakini wakati wa uchaguzi unapata wengine pia walikuwa wanashambulia kidogo. Sasa hali kama hii ndio tunasema kwamba sisi wanahabari tunajaribu kusahau ule wanahabari, tunaingiza siasa na hali kama hii inatumaliza.
Naam, unaendelea kutazama kipindi cha Siasa za Kanda na tunajadili swala zima la wanahabari na uwajibikaji wao, changamoto zao barani Afrika. Katika studio za Nairobi tunaye Jacob Mogoa ambaye ni mwanahabari wa siku nyingi, anafanya na redio China kimataifa. Tunaye Bi Susan Mwilo ambaye ni mwanahabari anatokea nchi ya Tanzania. Hali kadhalika tunaye Joseph Warungu ambaye ni mwanahabari mtajika, yuko nchini Ghana katika mji mkuu Accra.